Hija ilo kamilia, ilo mabururi sawia, janna ndio wake ujira. Labbaik Allahumma, Allahumma labbaik, jainaka Allahumma fi baitika al-atiq, labbaik Allahumma, Allahumma labbaik.
Mtazamaji wa Africa TV2, furaha iliyoje! Tumekutana hapa katika kipindi kizuri hija yetu. Mimi naitwa Ayubu Mgema, kipenzi chako, mtumishi wako katika dini, ambaye dakika 15 hizi tutakwenda kujua mengi kuhusiana na masiku haya, lakini kubwa tutakwenda kuifahamu siku kuu ya Eid al-Adha kwa undani zaidi. Ni kwa maswali madogo madogo, lakini ni katika kuwatazama watu mbalimbali katika ufahamu wao kuhusiana na Dhulhijja kwa ujumla wake. Na kwa kuanzia tunaanzia Magomeni sokoni. Wafanya biashara, mbali ya biashara wanazozifanya, wanafahamu vipi kuhusiana na huduma ambazo wanazitoa, wanaishi vipi na Uislamu wao katika biashara zao wanazozifanya. Lakini je, kupitia biashara zao wanafaidika vipi na masiku haya matukufu ama masiku haya makubwa? Mimi naitwa Ayubu Mgema, tafadhali nikukaribishe katika dakika 15 nzuri, na timu nzima ya Africa TV ipo hapa kwa ajili ya kupa wewe lilokuwa zuri. Tafadhali karibu, twende sokoni sasa tukaone yale yaliokuwa mazuri. Karibu. Karibu katika hija yetu, dakika 15 nzuri ambazo tunakwenda kuona yale ambayo tunaishi nayo kama sisi Waislamu. Na hapa nipo katika soko la Magomeni, kama unavyoona jijini Dar es Salaam kuna biashara hapa zinaendelea. Mimi naitwa Ayubu Mgema, kulia kwangu tayari ninaye Ahui ambaye tutakwenda kuzungumza naye mawili matatu. Habibi, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Alhabibi, kwa faida ya mtazamaji ambaye anakutazama kupitia Africa TV2 mwongozo wa maisha, jina lako ambalo wazazi wako walibahatika kukupa na jina maarufu kwa hapa sokoni, na unajishughulisha na nini?
Mimi naitwa Omari Ramadhani Mizola almaarufu Digwe Mizola.
Digwe Mizora.
Naam.
Bila shaka ni wakazi wa Morogoro,
Mkazi wa Morogoro, mjukuu wa Sheikh Simba mimi.
mji kasoro bahari.
Naam.
Sawa, kwa hapa soko la Magomeni unajishughulisha sana na nini?
Mimi najishughulisha na biashara kama hivyo zinavyoonekana. Biashara zangu ni kama hizo, ndizi ndogo na ndizi kubwa hizo.
Sawa, tunaelekea katika sikukuu ya mfungo tatu, sikukuu ya kuchinja kama wengi wanaifahamu. Hali ya mzunguko wa biashara kwa hapa Magomeni sokoni ukoje?
Biashara bado hakujachangamka mpaka uingie ule mwezi mahususi ndio utajikuta biashara inachangamka. Toka tumalize Ramadhani biashara kidogo imerudi nyuma. Lakini nadhani mwezi unayekuja insha Allah kwa mapenzi yake Allah Subhana mambo yatakuwa mazuri.
Kuna tofauti gani kati ya soko hili la Magomeni na masoko mengine? Pengine mtu ambaye anakutazama hivi sasa mshawishi sasa aweze kufika katika soko la Magomeni.
Tofauti yake ni kubwa kwa sababu sisi soko letu halina biashara za jumla. Soko letu sisi tunaenda kuchukua bidhaa kwenye masoko mengine. Tunakwenda Ilala, tunakwenda Stereo, tunakwenda Mabibo. Tunaenda kuchukua bidhaa tunaleta hapa. Ndio tofauti wake mkubwa. Utakuta biashara ambayo tunaziuza sisi ni tofauti na wenzetu wa Mabibo au Temeke Stereo. Kwa na sisi kule biashara kama hiyo wanatuuzia shilingi 1000, lazima na sisi tuje tuuze shilingi 2000. Ndio mazingira yanakuwa kidogo magumu. Lakini tungekuwa na bidhaa ya kushuka kwa ujumla hapa sokoni kwetu Magomeni, tungepata wepesi fulani. Na
Sawa, sikukuu ya kuchinja, wakati mimi nimekuwa ilikuwa inajulikana kwa sikukuu hiyo, manake watu wanachinja ng'ombe, wanachinja mbuzi na mengineyo, mnyama ambaye amekamilika. Wewe umejipanga vipi kuhakikisha nawe unashiriki ibada hii ya kuchinja kwa mwaka huu? Tutachinja ngamia?
sisi katika kuchinja, sisi tupo katika taasisi ya Almasjid Zawiyatul Qadiria Tanzania. Huwa kila mwaka huwa sisi tunachinja sehemu moja inaitwa Mgwiru, Morogoro vijijini. Huwa sisi tunachinja watu wa Twarika.
Okay.
Tunachinja sisi kila mwaka. Tumejipanga kwa hilo.
Sawa, mimi nina zawadi nataka nikupe, lakini zawadi nitakupa kamtihani kidogo ili ukipata nina zawadi nzuri nitakupa ambao naamini kumbukumbu itakaa sawa na nitafurahi sana hii zawadi ukiipata.
Amina.
Haya, ibada ya hija ambayo tunaambiwa katika zile nguzo tano, moja kati ya nguzo muhimu ni kwenda kuhiji. Tunaambiwa kwa mwenye uwezo tunaruhusiwa kwenda kuhiji, ni ibada. Ibada ile inapatikana katika mwezi gani
Mfungo tatu unaokuja
ambao ni maarufu?
Dhulhijja
Mashallah, shukrani sana. Umepatia na ulikuwa unanisikiliza kwa ufasaha sana. Ni kweli mtazamaji wa Africa TV2, mwezi huu ibada hiyo inapatikana katika mwezi huu ambao tupo nao, mwezi wa mfungo tatu almaarufu Dhulhijja. Bwana, mimi nataka nikupe zawadi nzuri ambayo bila shaka utakwenda kutukumbuka huko wewe na familia yako, na utatuombea dua, tuseme inshallah.
insha Allah.
Naomba uifungue hii, alafu ukishaifungua ndio utaniambia zawadi hii wewe umeipokeaje. Mtazamaji wa Africa TV2, swali langu limejibiwa kiwepesi sana na Alhabibi hapa, na yeye ni moja kati ya mtu ambaye amepata zawadi hiyo. Bwana, hiyo ni zawadi yako, ni kikombe hiko cha Africa TV. Africa TV ni TV yetu ya Kiislamu ambayo inapatikana kupitia kingamuzi bora cha Azam. Nini unajisikiaje baada sasa nimekuuliza swali dogo na umelitegua, hatimaye umepata zawadi ya kikombe?
Mimi nimefurahi kwa sababu kikombe chenyewe kwanza kimeandikwa Africa TV, basi na mimi nitaendelea kukitunza. Inshallah.
Utakunywa yote, mpa mama watoto.
Nitakuja mimi na pamoja na mama watoto.
Utashare. Sawa, salamu zako kwa Waislamu ambao wanakutazama kuhusiana na sikukuu hii ambayo tunaendea, wito wako ama una neno lolote la kuambia, karibu Alhabib.
Wito wangu sisi Waislamu, mfungo huu unaikuja mfungo tatu ni siku ya kuchinja. Basi na sisi tujitahidi tuchinje. Sisi tujitahidi tuchinje kama alivyoelekeza Mwenyezi Mungu mchinjaji Muislamu kwenye mwezi huu ambao unakuja. Zulhijja ni mwezi wa kuchinja. Kwa hiyo na sisi tumombe Mwenyezi Mungu na sisi Waislamu wote duniani tuchinje.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Amina.
Dhulhijja ni mwezi wa kuchinja, tunamwomba Mwenyezi Mungu Waislamu wote duniani na sisi tuweze kuchinja. Na wewe mtazamaji ambao unatutazama, na sisi pia tunakuombea dua na wewe uwe miongoni mwa wale ambao watakaobahatika kuchinja. Mimi naitwa Ibu Mgema, tuendelee kuona bado tupo sokoni hapa, tuendelee kuangalia pia Waislamu wengine pia wanaofahamu vipi mwezi huu, lakini pia na wao ni miongoni mwa watu ambao watashiriki. Alhabibi, mimi nikushukuru, kila laheri, Allah akuhifadhi sana, akujazie kila lilokuwa bora. Tupo katika mwezi huu na hapa tunaye akhui hapa ambaye tutakwenda kuzungumza naye. Habibi, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana, mimi naitwa Ayubu Mgema na hii ni Africa TV na hiki ni kipindi cha Hija Yetu. Tunazungumzia miongoni mwa ibada kubwa ya hija. Kwa faida ya mtazamaji, jina lako ni nani na mkazi wa wapi kwa hapa jiji la Dar es Salaam?
Mimi kwa jina naitwa Amiri Maulidi Omari, ni mkazi wa Kondoa.
Mkazi wa Kondoa.
Kondoa.
Watu wa Kondoa inasemekana ndio kabila ambalo dini imepita sana. Kuna ukweli katika hili bila shaka.
Bila shaka. Naam.
Sawa, tupo katika mwezi huu, tunafahamu kuna sikukuu bora sana ambayo ni miongoni mwa sikukuu kubwa, Eid al-Adha, sikukuu ambayo tumesisitizwa kuchinja. Hebu niambie, kwa wewe na biashara yako ambayo unaofanya hapa, mzunguko wa biashara ukoje kuelekea katika sikukuu hiyo?
Kwa sasa hivi mzunguko ni ule ule tu wa siku zote, kwa sababu hii ni tuseme ni kama kawaida tu, na sikukuu hii naona mzunguko wa biashara hauhusiani na sikukuu hii. Watu washazoea kipindi kile cha mwezi wa Ramadhani, lakini kwa sikukuu hii ya hija ya hija hii ya kuchinja, naona
Kwa hiyo maana yake kwamba sikukuu ile ya kufunga ambayo tumeimaliza, sikukuu ya Eid al-Fitr tunamaanisha, ni tofauti na sikukuu hii, kwa maana sikukuu hii Waislamu hawaipi sana kipaumbele, kwa sababu naamini hii ndio sikukuu kubwa, sikukuu ya kuchinja. Lakini kwa maana hiyo, Sheikh wangu Sheikh Amiri, tafsiri yake ni kwamba sikukuu ile ni kubwa zaidi kwa mujibu wa watu wanavyofikiria kuliko hii.
naam. Kwa mazoea ya watu ndio hivi.
Kwa nini ipo hivyo?
Ni elimu tu ya dini. Watu waelimishwe kwamba sikukuu hii ya Idul Adha ndio inakuwa ni kubwa na ile ya nini ni ndogo. Elimu tu inatakiwa watu wafundishwe.
Sawa, wakati sisi tunakuwa tunakumbuka wazee wetu kwa zama hizo, pia walikuwa wanajitahidi walau kutununulia nguo moja kwenye sikukuu hii. Sikukuu ile tunanunuliwa zote, lakini sikukuu hii ya Eid al-Adha tunanunuliwa walau nguo moja. Vipi kwa upande wa familia? Wategemee na wanakutazama, wategemee kwamba kuna chochote kitu wataambulia ama ndo zile zile za Eid al-Fitr watazivaa kwenye sikukuu hii?
Inategemea na mazingira kwa kweli, kwa sababu kipato chenyewe ndio kinafanyaje, ndio kinaruhusu jambo lifanyike. Ndio hivyo, lakini kwa watoto inakuwa ni jambo zuri kuwafurahisha ndani ya zile sikukuu zote, haijalishi ni ile ya Idul Fitri na hii ya Idul Adha.
Mambo ya kheri yapo mengi ambayo kuelekea katika masiku haya tunatakiwa tuyafanye, kwa sababu ni miongoni mwa sikukuu kubwa. Hebu niambie wewe kwa upande wako Akhui Amiri, ni mambo gani ambayo unapenda kuyafanya katika kuendeleza khairati, hususan kupitia biashara yako hapa? Khairati gani ambazo wewe unazifanya kuhakikisha kwamba Unafanya yaliyokuwa mema kuelekea katika mwezi huu mtukufu, kwa sababu huu ni miongoni pia mwa miezi bora.
Kwa upande wangu wa kuhusiana na mambo ya biashara ni kile kipato ambacho huwa nakipata huwa natenga katika fungu la kutoa. Afu vile vile huu sikukuu hii ina yale masiku mangapi yale ya nini? Ya ibada ya kufunga. Yale ni masiku bora sana katika masiku ambayo yanatakiwa tufanyeje kuyafunga yenye thawabu nyingi. Ndio.
Sawa. Katika mwezi huu kuna siku ya Arafa inajulikana duniani kote. Ushawahi kuisikia katika watu wanaenda huko, unasikia siku ya Arafa.
Ndio, ndio.
Sasa mimi nataka niku challenge kidogo ili nikupe zawadi. Tuseme inshallah nitafurahi ukiipata.
Inshallah.
Haya. Ile siku ya Arafa inapatikana tarehe ngapi katika mwezi huu wa Dhulhijja? Yaani tarehe ngapi ndo watu ambao wana ile siku ya Arafa inapatikana katika mwezi huu?
Ile inapatikana ndani ya mwezi 9. Mwezi 9 ndo huwa inapatikana ile siku ya Arafa.
Una uhakika?
Inshallah.
Una uhakika habibi?
Naam.
Ah, bwana mashallah, umenijibu swali langu, Allah akubariki. Kweli mtazamaji, kweli bwana ni mwezi 9 ndio inapatikana siku ya Arafa. Kaka Amiri, kichwa chako kiko vizuri. Elimu hii nani amekupatia? Labda kuna mtu ambaye unaweza ukamtaja hapa ambaye imekuwa sababu ya wewe kuyajua haya. Maanake Waislamu wengi hawafahamu kwamba siku ya Arafa ni mwezi 9. Nani huyu ambaye amesimama nyuma yako na amekutengeneza?
Kwa mpaka leo hii huwa najiendeleza, nikishatoka hapa huwa kuna muda natenga kwenda kufanya kusikiliza darasa, baadhi ya darasa. Lakini nimepita kwa walimu tofauti tofauti, lakini huwa
Mwalimu gani unamkumbuka hapo wakati unaongea?
kuna shehe wangu yule wa Bunju, Sheikh Sub
Mashallah, Allah amlipe kila la kheri.
pale Salafia pale. Kuna shehe wangu mwingine hapo Sheikh Muhammad Kanseli.
Umepita kwa watu
Yaani nilikuwa napita kwa kipindi kwa sababu kufuatana na mazingira ya maisha.
bwana, umepata bwana. Mimi naomba nikupe zawadi. Shamsi, naomba mfuko wangu hapo nimpe kapero swahibu wangu hapa. Huyu ni kijana, muda mwingine jua kali hapa, akivaa hiyo kapelo itakuwa inamsaidia katika kazi zake, ama sio?
Kapelo
Yenye logo ya Africa TV, ili ukiwa unavaa hapa katika shughuli zako, jua likiwa, hebu ipige kidogo afu tuambie kuhusiana na hiyo zawadi uloipata inakupa picha gani kwako na unaifurahia kwa namna gani? Hebu ivae kidogo habibi.
Naivaa kwa ajili ya kutangaza nani yenu.
Brand pia hiyo, lakini pia inakusaidia kwenye biashara yako. Muda mwingine jua kali unaivaa hiyo na mambo naenda. Unajisikiaje baada ya kuwa tumekupatia hiyo, umetupa jibu sahihi na mimi nimekupa zawadi?
Inshallah kwa mimi najisikia furaha kwa wakati huu kwa sababu ndio zawadi ambayo uliniandalia kwa wakati huu.
Naam, naam.
Kwa hiyo Mungu akubariki.
Amen.
Na pia vile vile kazi zenu hizi Mungu azifanye ziwe ziendelevu zaidi na muwafikie watu zaidi ya mpite sehemu mbalimbali.
Amin. Wito wako kwa Waislamu kuhusiana na neno lako kuelekea katika sikukuu hii ya kuchinja, wao sio Waislamu ambao wanakutazama hapa, neno lako kwa nusu dakika.
Neno langu kuu ni Waislamu tushikamane na tuisome dini, tuijue vizuri ili tuweze kufanya mema ambayo itakuja kutusaidia baadaye baada ya kuondoka katika ulimwengu huu na kwenda katika ulimwengu mwingine ambao ni wa barzakh baada ya kufa.
Shamiri, mimi nikushukuru sana bwana. Bwana mtazamaji, usimdharau mtu. Ukimwona Shamiri amekaa hapo unaweza ukamchukulia poa, lakini nakwambia vitu vimo. Na wewe ambao unanitazama pia unatakiwa uwe kama Sheikh Hamid, unafanya biashara zako, unauza matunda, unauza vitunguu, unauza ndizi, lakini kichwani likija swala la dini unaupiga mwingi. Endelea kutazama Africa TV2 na hii ni hija yetu. Mimi naitwa Ibu Mgema, tupo Magomeni sokoni. Tafadhali endelea kutazama Africa TV. Shukran.
Ya hija ilo kamilia, ilo mabururi sawia, janna ndio wake ujira. Labbaik Allahumma, Allahumma labbaik, jainaka Allahumma fi baitika al-atiq. Labbaik Allahumma, Allahumma.